Uliyempa damu.
Je, kuna faida zozote za mtu anayetoa damu kiafya?
Kiafya inayo. Kwanza, jambo la kwanza kabisa ni kwamba huyu mtu anayetoa damu ajue ameokoa uhai wa mwenzake. Hiyo ni la kwanza. Hilo ni la sio kiafya tu, linaingia mpaka ndani ya roho kwamba ameokoa uhai wa mwenzake. La pili ni kwamba anatambua, kwa sababu mtu anavyotoa damu kuna magonjwa ambayo tunapima huko, na tunavyopata yale majibu hatukai kimya, whether kuna maambukizi au hakuna maambukizi, lazima tuwasiliane na wale watoa damu, tunawapa majibu yao. Sasa kama kuna maambukizi, basi yule mtoa damu anapelekwa kwa ajili ya kupata huduma zaidi. Kwa mfano, sasa hivi tunaona kuna mambo ya homa ya ini. Tunapomkuta mtoa damu amejitolea damu na ikawa ina tatizo la homa ya ini, moja kwa moja tunampeleka kwenye huduma ya kuhudumiwa hiyo homa ya ini ambayo tumeiona. Kama kuna maambukizi ya virusi vya ukimwi, moja kwa moja tunampeleka kwenye huduma za mwendelezo za maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa hiyo na magonjwa mengine ambayo yanatibika kama kaswende. Tukikuta kuna kaswende, wazi kwamba anapata matibabu. Kwa hiyo inakuwa prevention imetokea hapo ya kuambukiza hiyo kaswende alionayo. Ombi langu mimi ni kwa wananchi kuhamasika kutoa damu. Kila kwa wanaume wanaweza katoa kila baada ya miezi 3 na kwa wanawake wanaweza katoa kila baada ya miezi 4. Nia ni nini? Tunasema usitoe damu kwa vile una mgonjwa. Uje wakati ukifika tu ukitoa, kama baada ya miezi 3 unatakiwa kutoa, uje utoe, sio ngojee mpaka upate mgonjwa. Hii itasaidia kuwa na damu ambayo ni salama zaidi, na hatutakuwa tunakimbia kusema kwamba leo hamna mgonjwa amepata damu, anahitaji damu na hajapata damu. Kwa hiyo tukiwa na benki ya damu ambayo ni salama, tutakuwa tumeepusha watu na maambukizi ya magonjwa yanayoletwa na kuongezewa damu, na vile vile tutakuwa tumeokoa maisha, uhai kwa wakati mwafaka.
Okay, kwa majina naitwa Gabriel Steven Masawe, ni market supervisor wa Tecno Mobile Arusha. Leo tuko hapa kwa ajili ya tumekuja kutolea kazi za kijamii katika hospitali yetu ya rufaa Mount Meru, sababu tumekuja kuwatembelea wadau wetu ambao wengine wanauguza, wengine ni wagonjwa hapa hospitali. Kwa muda mrefu tumekuwa tukitengeneza ushirikiano na jamii ya Tanzania na watu wa Arusha. Kwa hiyo tukamidi tuwafariji kwa namna mbalimbali, kusafisha mazingira kama tumechangia damu ya mama. Kwenye upande wa uchangiaji wa damu, kiukweli damu kwenye hospitali zetu ni changamoto, na ukifuatilia katika takwimu za Benki ya Damu Tanzania kuna uhaba mkubwa wa damu. Kwa hiyo tukasema tusitoke bure, tuchangie, maana hatujui damu yangu itamsaidia nani, na kesho mimi nitakuwa wapi, nitahitaji kuchangiwa damu, nani atakayenichangia damu simjui. Tuchangie benki yetu ya damu ya hospitali zetu ili kwamba unapotokea yale mahitaji ya damu wanapata ile huduma kwa haraka haraka.
Kuhusiana na swala la uchangiaji wa damu ni jambo la kawaida, kwa sababu damu inahitajika kila muda au kila mara, kila wakati. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni zuri kama Watanzania watahamasika na washauri kwamba au nawahamasisha kwamba waweze kufika katika hospitali kama hii kubwa ya Mount Meru kwa ajili ya uchangiaji wa damu, kwa sababu damu inasaidia, itaweza kusaidia Mtanzania mwenzako ambapo kila siku inahitajika. Kuna watu wengi ambao wanahitaji kusaidiwa damu.
Naitwa Aziza Idi, mimi niko upande wa sales. Kama kampuni leo tuko hapa kwa ajili ya kufanya usafi, tukizingatia kwamba leo ni Jumamosi ya mwisho wa mwezi na rais wetu amekuwa akisisitiza kwamba tuweze kufanya usafi kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi, na kampuni kama kampuni yetu imekuwa pia ikitupa kipaumbele cha kuweza kufanya usafi, na sisi tukaona kwa nini tunakuwa tunafanya usafi tu huko kwenye maeneo tunaoishi sisi, wakati kuna maeneo ambayo hayafikwi na watu. Kwa hiyo tukaamua sisi tuje tufanye usafi kwenye hospitali ambayo pia sisi tunatibiwa kama wazazi, watoto na watu mbalimbali wanapata huduma. Na hapa watu, mtu akija hapa ni anakuja kuona mgonjwa au anauguza na nini anaondoka, lakini si tukaona kwa nini tusiende kwa ajili ya kufanya usafi, unaona?
Swala la damu vipi?
Tuzungumzie swala la
Nini mmewagusa pia, nawaambia nini wengine ambao wana hofu?
Okay, kwenye swala la damu mimi ningependa kuwasisitiza watu waweze kutoa damu kwa sababu kuchangia damu. Nikiwa kama mama pia kunakuwa kuna changamoto sana kwa wakina mama wanaojifungua, unakuta saa nyingine labda wanatokwa na damu nyingi sana sababu wanahitaji kuongezewa damu.
Lakini tunapokwenda kwenye benki yetu ya damu unakuta labda wanasema damu imeisha, na pale inapokuwa anatafuta mtu wa kuja kumuongezea damu mpaka aje apate mtu wa ile damu kupatikana inachukua muda. Sasa mwisho wa siku inakuja inatokea kwamba wanapoteza maisha ya mama na mtoto. Lakini kunapokuwa kuna damu ya kutosha kwenye benki yetu inasaidia pia kina mama kupata damu kwa uharaka zaidi na kuokoa maisha ya mama na mtoto.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.